Taarifa hiyo ya David Alex, tutakuwa tunaenda katika Sauti ya Mwananchi ambapo gharama ya maisha, samahani, ingali bado inazidi kumlemaza Mkenya wa kawaida, huku wananchi wakiibua hisia mseto kuhusiana na uchumi kudorora. Innocent Ogaro alitangamana na wakazi wa Nairobi na hizi hapa kauli zao.
Maswala ambayo yamezidi kuibua hisia za mseto miongoni mwa Wakenya na kukita kambi kwenye akili zao kuhusiana na gharama ya juu ya maisha. Tuliweza kuzungumza na baadhi yao na haya ndiyo maoni yao.
Sahii kila kitu iko juu, of which hatuwezi hata ongelea mambo ya uchumi ya Kenya, iko katika hatari kabisa. Mwananchi wa kawaida anaumia, mwananchi wa kawaida hawezi kujimudu kupata chakula kuweka kwa meza. Vile vile karo ya shule, mwananchi wa kawaida sahii haezi jumudu kusomesha mtoto kwa sababu gharama ya maisha imeenda juu kabisa.
So high cost of living imeni affect sana juu tukiangalia rates zilikuwa za kitambo na saa hii bado ni the same. So vile fuel imepanda, inafaa hata watu wa Uber ama Bolt wanatu consider kulingana na vile mafuta imepanda.
Serikali inafaa kuangazia ione mtu mwenye ako na mtoto, juu watoto wengi hata wako manyumbani sahii hawaendi shuleni. Watu wenye wana watoto kama sisi, kama mimi kwa mfano, nimeshindwa hata vile naweza pea watoto kila wanaweza kula. Inafaa serikali iangazie, iangalie.
Mimi kama youth, economy imekuwa mbaya, hata sisi wenyewe ku hustle haipatikani. Story na food mara imekuwa uchumi iko juu, so unapata kitu umepata hata kidogo, huwezi jisaidia, huwezi saidia mamako, huwezi saidia babako, yani uchumi imekuwa tu juu.
So aangalie mambo na economy kwanza, angalie venye unga imepanda, mambo na sukari imepanda. Hata kwa pikipiki tukipata hata 300 au 500, unafaa ulipe pikipiki ni ya loni. Unafaa upate familia yako, uko na familia maybe uko na bibi na watoi, lazima wakule kwanza.
Hii ni 120. Naumia. Niko na watu wanasema ICS, ICS. Wanaumia. Mimi mwenyewe nalipa 3,000 nyumba.
Huku uchumi ukizidi kudorora na kuliweka taifa kwenye njia panda, Wakenya sasa wametoa wito kwa serikali ya Kenya Kwanza itimize ahadi walizoweka wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu. Falsafa dhimu zilizomo mezani mwa hoja hivi sasa ni kuwa, je, huenda ni makosa kwa serikali ama ni makosa serikalini? Innocent Ogaro, Look Up TV.